TBC.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amewaomba Waislamu kote nchini kushirikiana na vyombo vya usalama katika kuwafichua wahalifu waliotekeleza mauaji katika msikiti wa Rahmani Ibanda mkoani Mwanza ili waweze kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Sheikh Zubeir ametoa ombi hilo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari.
Sana na tukio la watu wasiojulikana kuvamia na kuwaua waumini wa msikiti wa Ibanda Mkolani, Masjidur Rahman huko Mwanza. Kama tulivyosema kwamba kitendo hiki ni kitendo cha kinyama ambacho hakiwezi kuvumiliwa. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tunalaani vikali tukio hili pamoja na kuwataka Waislamu wawe watulivu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pia nawaomba Waislamu na wananchi kwa ujumla kuvipa ushirikiano wa hali na mali vyombo vyetu vya usalama ili hatimaye wahalifu hao waweze kukamatwa na kufikishwa katika vyombo husika.
Sheikh Zubeir ameliagiza Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tawi la Mwanza na taasisi nyingine za Kiislamu kuwasaidia wafiwa wakati huu wa majonzi ya kuondokewa na ndugu, jamaa na marafiki.
Pia kwa karibu hali za majeruhi na wafiwa, kama ambavyo nawaagiza BAKWATA mkoa wa Mwanza na naziomba pia taasisi mbalimbali za Kiislamu pamoja na Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuwa tayari katika kusaidia familia za wafiwa, kwani wanahitaji kufarijiwa na kusaidiwa.
Amewaombea majeruhi wa tukio hilo wapone haraka na kuendelea na shughuli zao kama kawaida na kuwataka waumini wote wa dini ya Kiislamu nchini kuwa na subra katika kipindi hiki ambapo vyombo vya dola vinaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Mufti Mkuu wa Tanzania ametoa ombi hilo kufuatia tukio la mauaji lililotokea hivi karibuni katika msikiti mmoja huko mkoani Mwanza ambapo watu watatu waliuawa.